Tunaweza kupunguza malalamiko kutoka kwa jamii juu ya mmomonyoko wa maadili nchini? Balozi wa Tanzania nchini Brazil, Profesa Kilangi, anatoa rai kwa vyombo vinavyosimamia sekta ya utalii nchini.
Ni lazima kukubali kwamba kila nchi ina utamaduni wake, na wageni siku zote huwa wanashauriwa sana kuheshimu utamaduni wa eneo husika. Sasa tukizungumza kwa wenzetu wa Brazil, utamaduni wao ni kujiachia. Kwa mfano, ikisema kujiachia unanielewa. Na lakini wanategemea pia kwamba wageni wanaokuja Brazil watawaelewa. Kwa hiyo vivyo hivyo tutakapopata watalii wanatoka Brazil wanakuja Tanzania, Tanzania haitakuwa ni nchi ya kwanza kuja, Zanzibar haitakuwa ni nchi ya kwanza kuja au eneo la kwanza kuja. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni kuwafahamisha tena kwa lugha ambayo ni nzuri kabisa kwamba hapa kuna baadhi ya vitu vinakuwa vikwazo kidogo, tunawakwaza wenyeji katika utamaduni wao, na ukishawaeleza ni waelewa sana. Ndio kitu kingine ambacho ninawapenda, wanaelewa sana. Kwa utasema oh, kumbe nikifanya jambo fulani linawakwaza wenyeji, basi unasema. Kwa hiyo unaweza ukaenjoy na vitu vyako mbalimbali bila kuwakwaza wenyeji.
Yeah. Ukitoa utalii na michezo, ni maeneo gani mengine ambayo Zanzibar pase inaweza ikafahamika ikanufaika na uhusiano wake na Brazil?
Kuna eneo la kilimo. Japokuwa Zanzibar haina eneo kubwa sana la kilimo, lakini tunaweza kufanya mashirikiano na Brazil ili kuweka tija hata katika hilo eneo lililopo la kilimo, kwa sababu wenzetu wamepiga hatua sana. Kule Brazil kuna kilimo cha aina mbili, mashamba makubwa, lakini pia kuna wakulima wadogo wadogo wa ekari 1, ekari 2, hata nusu eka wapo. Ukiachilia wale wakubwa wa eka 100,000, eka 200,000 mpaka eka milioni 1. Wao wametoa nafasi kwa makundi yote mawili, wakulima wakubwa na wakulima wadogo. Sasa kwa wakulima wadogo wametengeneza mifumo ambayo imewapa teknolojia, imewapa mafunzo kiasi kwamba kilimo chao kinakuwa na tija. Kwa hiyo katika eneo dogo wanaweza kuzalisha kiasi kikubwa sana. Na basi kumbe hilo ni eneo mojawapo ambapo tunaweza tukashirikiana. Lakini eneo jingine, maana tunapozungumzia juu ya kilimo kwa wenzetu na sehemu nyingi duniani, kilimo kinahusisha pia na mifugo. Kwa hiyo akizungumza farming, farming ni ya mazao, farming ni ya mifugo pia. Eneo jingine ambalo tunaweza tukashirikiana nao na ambapo wamepiga hatua kubwa sana na ni namba 1 duniani ni kwenye eneo la ufugaji wa kuku. Na ninafahamu kuna baadhi ya mahoteli hapa Zanzibar, hasa mahoteli ya kitalii yanapata kuku wao kutoka Brazil. Sasa hili ni eneo ambalo tunaweza tukashirikiana nao na ufugaji huo wa kuku badala ya kuagiza kutoka Brazil, basi unaweza ukafanyika Zanzibar, na hiyo unaweza ikafanyika vizuri kabisa na Zanzibar ikatumia wale kuku kwa matumizi yake, na inaweza hata ikapeleka tena hata kwenye nchi nyingine. Tuna swala pia la ufugaji wa samaki katika mabwawa. Ufugaji wa samaki katika mabwawa, maana yake hii sio ufugaji unaofanyika wa vizimba baharini, hapana. Huu ni mabwawa yanayotengenezwa nchi kavu. Brazil nayo imepiga hatua kubwa sana, sio tu katika ufugaji wenyewe, lakini hata kwenye kutengeneza chakula cha samaki. Lakini pia kuna swala la uvuvi wa bahari kuu. Wameendelea sana. Wao wanatengeneza meli zao wenyewe, wana viwanda vya kutengeneza meli, na kwa hiyo kwenye ule mwambao wote ule wanavua wao wenyewe. Kwa hiyo hawaruhusu mtu wa mataifa mengine kuja kuvua kwenye eneo lao la bahari. Hilo ni eneo jingine ambalo tunaweza tukashirikiana nao kwa ukaribu kabisa, na tunaweza tukapata matunda, tunaweza tukapata tija kutokana na ushirikiano huo. Sasa tunachotakiwa kufanya ni nini? Tunachotakiwa kufanya ni kuchangamkia hizo fursa. Sisi kazi yetu kama ubalozi ni kuzibainisha hizo fursa za mashirikiano, fursa za kuweza kufanya kazi pamoja. Na sasa hapa tunamtazama zaidi sekta binafsi, kwa sababu kwa bahati mbaya sana katika mambo haya mengi huwa tunapoyazungumza tunamtazama serikali, Lakini atakayeshughulika kwenye kilimo, tumezungumza juu ya kilimo, walio katika kilimo sehemu kubwa ni sekta binafsi. Tukizungumza utalii, walio katika utalii kwa sehemu kubwa ni sekta binafsi. Tukisema uchumi wa bluu, atakayeshiriki kwa kiasi kikubwa ni sekta binafsi. Sasa kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni kwa watu wetu kuzichangamkia hizi fursa na tuwe zaidi na ule moyo wa kujiongeza, na usisubiri uletewe kila kitu nyumbani kwako, mtu agonge hodi sebuleni kwako, haya nimekuletea hii jambo hili.
Asante sana, asante sana Balozi Kilangi, asante sana wapenzi watazamaji. Wapenzi watazamaji, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki maalum cha mahojiano. Kumbuka kwamba leo hii tulikuwa tuna balozi wa Tanzania nchini Brazil, Profesa Kilangi, ambaye ametueleza pamoja na mambo mengine umuhimu wa mashirikiano kati ya Tanzania na Brazil na vipi Tanzania na Zanzibar inaweza kufaidika na fursa ambazo ziko nchini Brazil. Hii ikiwa ni dhana au msukumo ambao unahimizwa na viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, juu ya umuhimu wa diplomasia ya uchumi. Tunakutakia utazamaji mnono wa vipindi vyetu vingine vinavyoendelea. Asanteni sana.